Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tumetoka kukuletea story ambayo ilikuwa inamuhusu Mondi kumshushua au kuwashushua wadada wote ambao wanadai kwamba wametembea naye, wengine wanadai kwamba wana watoto ambao Diamond kawazaa kupitia wao. So kuna mambo mengi ambayo wadada aina tofauti tofauti wameweza kujitokeza mitandaoni na kuzungumza hasa kimapenzi kwamba wameshatoka na Diamond, kuna wengine wameshazaa na Diamond. So Diamond akasema kwamba sio kitu kizuri. Unaona, sio kitu kizuri mdada yoyote kujitokeza na kusema kwamba ameshawahi kuzaa na Diamond, ameshawahi kutembea na Diamond wakati hicho kitu hakipo kabisa. So kuna mdada ambaye design kama watu wengi walimlenga moja kwa moja na watu wengi pia wakasema kwamba ule ujumbe unaenda kwake moja kwa moja, ni huyu Husna Maulidi, ambapo tulikuwa tunamuona yeye anafanya interview mbalimbali na anazungumza kwamba yeye bwana pale alipo ana mtoto wa Diamond.
Yeah. Yeah.
Unaona, so baada ya Diamond kusema kwamba jamani, mseme mnaongea vitu ambavyo sio vya ukweli, watu wengi wakaanza design kama kumwambia kwamba ameshushuliwa na Diamond, au sio?
Kweli.
So baada ya huu ujumbe sasa kuwa umemfikia huyu Husna Maulidi kutoka kwa Diamond Platnumz, na watu wengi pia wakaonekana kumshadadia na kumzomea. Mdada huyu aliamua kuchukua jambo ambalo au kuchukua maamuzi ambayo of course kila mmoja alibaki anashangazwa nayo.
Yeah, of course.
Unajua zile.
Yeah, of course. Unajua Husna bana, kwa mara kwanza kipindi watu wana Diamond anaposti ujumbe na unatembea mtandaoni, watu walianza moja kwa moja walimlenga Husna na picha zikaanza kutembea ni Husna Husna. Sasa naye mwenyewe akamjishtukia, akasema kumbe huu ujumbe unanihusu mimi, unajua, akajishtukia akasema sasa hapa nafanyeje sasa yani?
Yeah.
Na yani hii aibu najisafishaje kwa jamii?
Najisafisha vipi?
Yaani watu waonekane, yani waonekane mimi sijali kabisa hicho kitu wanachokiongea Diamond anachokiongea, mimi sijali kabisa yani vyovyote itakavyokuwa.
Ni sawa na unajua hiki kitu ambacho kakifanya Husna ni sawa na kile kitu ambacho Mama Diamond alishawahi kukifanya kipindi cha nyuma baada ya kumuita mtoto wa Tanasha Donna Oketch bichwa kubwa.
Okay. Yeah.
Alafu watu wengi design kama wakamvaa kwa matusi na nini, unamtukanaje malaika wa mtu sijui ni nini, hana kosa, unamuita bichwa kubwa hata kama umpendi.
Yeah. Inakuwa sio fresh.
Mama Diamond kitu ambacho alikifanya kujisafisha, akawa anaanza kumuita Diamond kila kiposti anamuita bichwa kubwa wewe.
Yeah, kujisafisha.
Bichwa kubwa wewe, anamuita bichwa kubwa wewe.
Japo alijaribu kuandika ujumbe kuelewesha watu kwenye comments kwamba aisee, mimi mtoto namuita bicha kubwa, kichwa kikubwa kwa sababu babake pia nilikuwa namtaga hilo jina.
Kweli.
Kwa hiyo msifikiri labda mimi na maana mbaya sana kumuita bicha nini, ya bichwa kubwa.
Bichwa kubwa.
Yaani hamna, sina maana mbaya.
Kweli.
Alijisafisha sana na kila posti ya Diamond alikuwa anaenda kumuita ile jina ili aonekane kwamba yule mtoto ndio jina lake hilo ambao wanakuwa wanamuita.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo sasa na yeye hapa sasa Husna akasema sasa hapa najisafishaje kwa jamii? Sasa nafanyaje kuonyesha kama mimi na kiburi na mimi sijali? Ikabidi bana hicho yani hicho kwenye profile yake ya Instagram alikuwa na picha, alikuwa na picha yake. Baada ya kwa ile Diamond amepost na watu wamemwandama, akabadili picha ya kutoka picha yake ya profile afu akaweka picha ya Diamond.
Picha Diamond.
Muongee tena.
Ndo maana iko pic, ndo iko pale kwenye profile ya Instagram ya huyu Husna Maulidi.
Ya Instagram akabidi abadilishe.
Kwamba hata kama nimeshushuliwa na Mondi, kwamba bwana na watu wananiambia mimi nimeshushuliwa, mimi sijali.
Na watu yeah.
Namuweka sasa kwenye profile yangu.
Akabidi amweke.
Akabidi amweke kwenye profile yake ya Instagram. Sasa hivi ukipita kwenye profile ya huyu mwanadada anatumia official underscore Husna Maulidi underscore, amweka picha ya Diamond.
Diamond.
Unaona?
Okay.
Sasa ukiangalia design kama hivi vitu mimi vinanishangaza.
Yani unajua, of course lazima ushangae.
Yani mtu kashushuliwa lakini yeye haogopi kushushuliwa tena.
Yeah. Yani badala angetulia
Baada angetulia ndo ametoa kabisa picha yake akaweka picha ya Mondi.
kwamba endeleeni sasa kuongea. Sasa ndo maswali yanazidi kuwa mengi.
Endeleeni kuongea.
Hivi Diamond, unajua Diamond yani kuna watu huu ujumbe kuna mwingine alipost Insta na nini Insta story, afu akapost na tweet. Akatweet kule akaandika ujumbe wa hivi hivi, yani kwa wale ambao wamemfollow Twitter wakawa wameona ujumbe wa hivyo hivyo, na huku tena Instagram wakawa ujumbe kama sasa ulitembea sehemu mbili. Sasa mwanamke akawa yeah, huyu mwanamke baada ya kuona vile akabidi abadilishe picha yake akamweka Diamond mwenyewe sasa endeni kuongea.
Twitter na Instagram. Yeah.
Umeona?
Na ujumbe pia ambao alikuja kuandika baada ya Diamond kumwambia hivyo, akaandika kwamba love yourself.
Yeah.
Jipende mwenyewe.
Jipende mwenyewe.
Ya jipende mwenyewe, yani usimlazimishe mtu akakupenda.
Upende.
Jipende mwenyewe. So baada ya kuandika hivyo, unaona hapa comment za watu zilikuwa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba ndo wache chobo, ndo wache shobo.
Kwa Chibu, au sio? Kwamba bwana achana na shobo kwa Chibu, kujipendekeza pendekeza. Shobo manake ni kujipendekeza pendekeza, mtu unakuwa kama vile hautakiwi, lakini wewe mwenyewe unaonekana kujipendekeza kwa ule mtu. Kuna mwingine anasema kwamba unakaa ushamba fulani hivi, hebu acha bwana, haufanani. Unaona kwamba ndani na mambo ambayo anafanya.
Yaani ndani anayoyafanya.
So unaona tena hapa yani ameshushuliwa lakini bado kamweka Mondi
Bado anakuja na profile alafu akaandika na ujumbe kwamba jipende mwenyewe.
Mwenyewe. Sasa huyu hapa anamwambia kwamba unakaa ushamba fulani hivi ambako ni amazing sana, lakini hebu achana nako bwana, ufanani. Kuna mwingine anasema kwamba acha shobo mdundo wewe, Diamond hawezi na hatokaa toke na wewe, tafuta njia nyingine ya kutafuta kiki. Unaona eh? Kuna mwingine anasema kwamba adabu yako mmezidi umalaya, wana sasa mnashushuliwa ndio mkome. Unaona eh? Kuna mwingine anasema kwamba oh, yamekuwa hayo tena, akuweka vimoja fulani vya kucheka. Kuna mwingine anasema kwamba bora ungefunika mdomo wako ukakaa kimya tu, maana ni aibu sana hii. Kuna mwingine anasema kwamba wizo. Kuna mwingine anasema kwamba hiyo inaitwa koma wewe. Kuna mwingine anasema kwamba bado na posti tu. Kuna mwingine anasema kwamba amka mzee baba. Aise, naona comment za watu hapa ni nyingi mno na nyingi design kama wanamzuia kwamba asiendelee kujipendekeza kwa mtu ambaye hana time naye.
Yeah, of course. Yani kama kweli huyu hapa jamaa, huyu mwanamke huyu Husna, na hisi na yeye ameshatulia kwa sasa hivi. Sasa kama atakuwa tena shobo zile, japokuwa huenda anampenda jamaa, unajua? Huenda kweli, lakini yani kifupi tu ni kwamba yule mtoto sio Diamond.
Anamzimikia.
Yule mtoto ambaye alikuwa anasema mtoto wake si amebahatika kupata mtoto, si na anakuwa shida kumposti babu wa mtoto, anamposti Diamond, watu wanamwandama. Inaonekana kabisa yule sio mtoto wa Diamond. Ila yeye kuna kitu fulani tu ambacho alikuwa anakitafuta kwa Diamond. Lakini
Huenda ndo ameamua kuwa shabiki yake kwa upande huo.
Kwa kusingizia kama ana mtoto.
Kwa hivyo yani, si unajua kila mmoja bwana aga anamkubali msanii alafu anamkubali kwa engo mbalimbali. So huenda pia huyu ameamua kumkubali Diamond kwa kupitia upande huo kwamba bwana mimi niseme na mtoto wake nini, si unajua. Ndio maana hata Mondi anasema kwamba asanteni kwa kuendelea kunisapoti kwa njia mbalimbali. Lakini sasa haikai poa mnaposema kwamba mimi nimezaa na nyie wakati hatujazaa, unaona eh? Design kama jamaa alijitahidi kuwa mpole, lakini sasa mdada huyu naona sasa ndo kama vile wamemchokonoa.
Akazidi akaja akawasha moto. Unajua kuna alikuwa anafanya interview na media fulani, akasema kwamba yeye alishawahi kwenda, huwa anahudhuria kwenye party za kina Diamond, zile sherehe zile huwa anaenda sana, na sherehe ambayo alitaja ni sherehe ile ambayo ilikuwa anafanywa sherehe Tanasha na nani?
Na Mama Dangote.
Mama Dangote. Alihudhuria na akawa amekunywa pombe. Akasema nikunywa wine pale, nilipokunywa wine nikawa nimeenda, akawa ameenda chooni, akaenda kuzima kule, akawa amekata moto akalala kule. Wameweza kumtafuta baadaye, akawa amemkuta amelala kule, akamwambia tena imekuwaje? Wakamuuliza nani aliyekupa kadi ya kwenda pale kwenye ile sherehe, kwa sababu pale kuna watu rasmi, yani kuna watu ambao walikuwa ni special, walikuwa wamepewa kadi kwenda kwenye ile sherehe.
Waheshimiwa fulani.
Waheshimiwa fulani wakina Jux tuliona, Jux na mke wake na baadhi ya wasanii. Je, nani aliyekusimamia leo nipeleka pale kwa ni Esma? Kwa Esma ndo alimtumia akamwambia sasa kuna sherehe hivi mamangu hivi na hivi na mke wa Diamond, kavipi njoo. Unaona akawa ameenda pale bana, umeona. Kwa akamwambia kwa Diamond nani yako? Akasema Diamond ni crush wangu, ni mtu ambaye nampenda. Yaani nampenda tu ila sina, yani akasema kwa baba mtoto akasema nitawaambia lakini siwezi kusema sasa hivi. Kwa maana yake kuna siri kuhusiana na mtoto wake, mtoto ni wa nani? Lasi ni wa Diamond au ni wa mwanaume mwingine? Na kama sio wa Diamond ni kwa nini amposti siku ya kina baba duniani kwamba anamtakia heri ya kina baba duniani kama mzazi wa yule mtoto yani. Sasa je, kwa nini yule baba wa yule mtoto alijisikiaje? Kwa nini asipostiwe yeye? Hapo unakuwa ni maswali magumu na ni vigumu sana kuyajibu.
Kweli. Kwa hiyo manake Esma manake anajua mchongo wote.
Yeah, yeye anafahamu kila kinachoendelea.
Dada ni Yuda yule.
Alafu kuna tena alikuwa anafanya interview sasa hivi ameshakuwa mtu wa interview sana, anaulizwa sasa hivi Hamisa anakuonaje kwa sababu ni rafiki yake na Hamisa. Unaona? Anakuona kama vile Yuda msaliti, akasema hapana yeye, alafu akasema naye pia Hamisa ni Yuda, na yeye ni msaliti. Akasema Yuda katika pande gani? Ashakusaliti labda ameshakusha mwanaume mmoja, akacheka tu. Maana kuna siri ambayo inaendelea. We either amewahi yeye ndio alitangulia kuwa na Diamond au akafuatia Hamisa. Kwa Hamisa kama msaliti, na alisema kweli Hamisa ni rafiki yake. Kwa hiyo huenda Hamisa ndo alitangulia kuja kwa Mondi, akawa yeye akafuata. Au yeye alitangulia Hamisa akafuata. Kwa hiyo walisalitiana kidesign fulani.
Kuna usaliti fulani hapo upo.
ambao ulifanyika. Kwa hiyo maana kuna siri kubwa sana ambayo inaendelea chini ya carpet.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.